Eyo, aha, ehei, kama kawa, kama dawa, kama ibada. Karibu tena kwa kipindi chetu cha Kijiweni ukiwa nami the host Lemi Lito Sogohe. Kumbuka tuko pale live ndani ya YouTube channel yetu Sunset Kenya. Pia unaweza tufata katika Instagram page yetu, yani follow to follow, yani Sunset Kenya, na pia Twitter Sunset Kenya, ama vipi, unaweza tembelea tovuti zetu za www.sunsetkenya.co.ke ama vipi. Na leo bwana, niko mitaa fulani amazing bana, mitaa Uswazi huku ama vipi, huku ni Mtwapa Mtomondoni, na leo nimemnyaka msanii huyu upcoming ambao anatisha sana, anasumbua sana bwana. Wewe mjomba, uko freshi?
Yeah. Kwa fresh mwana, inakuwaje?
Walai barida sana, uko poa?
Ah, naona umenivamia mitaa yangu hii bwana, nashangaa.
Ah, mbona na kiti mnyonge na nimekuvamia kwenu bwana?
Ah, sijakuwa na issue bwana, mimi nimetulia tu naona jamaa vipi jamaa ndio.
Ama vipi? Otherwise safari yako imekuwaje ya mziki mpaka sasa umefikia mwanangu?
Ah, safari ya mziki si rahisi vile mtu anaweza chukulia kwa sababu ina changamoto nyingi. Changamoto ya kwanza ni hela, changamoto ya pili pia unajua ni connections. Yeah, so yani ni safari ambayo si rahisi hivyo, ina misukosuko. Lakini tunakomaa nayo.
Mjomba, unajua wewe ni superstar.
Ushasema.
Ama vipi? Mpiga picha wangu pale bwana Limstone Bosco anasema yeye superstar kweli. Hivi unajua ni superstar kweli?
Ah, kama ashasema basi ndio hivyo.
Huyu jamaa anajiita msanii ama vipi? Loveness, sio?
Loveness, Loveness, Loveness.
Loveness. Mbona jiba ukaamua kujiita Loveness? Wewe ni daktari wa mapenzi ama vipi? Ama ulipondwa kwa umizwa?
Ah, unajua sometime unapojiita jina lina historia ndani yake. Ah, lakini sasa mimi yani lile Loveness ni upendo, unaona? Yaani mimi sina chuki na mtu. Hata waweza nikosea leo, kesho nikachukua poa tu tukazungumza kama wana tu. Sasa mimi yani na upendo, yani mimi siweki grudge, mimi siweki.
Sio wasema upendo, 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 unadumisha upendo.
Ni upendo, yani Loveness, upendo tu Mr. Loveness.
Ama vipi?
Yeah.
Mjomba uko vizuri.
Nashukuru, nashukuru.
Bwana, umekuwa umetisha sana katika YouTube channel bana, umekuwa msanii upcoming, lakini ngoma zako zimekuwa ziki pick njia nyingine upcoming wengine wanashindwa. Siri yako mwanangu imekuwa gani?
Cha muhimu tu ni kujiamini na pia kupush kazi, manake mwisho wa siku mziki ni biashara. Sasa unapoweka bidhaa sokoni na unakuta kwamba haina wafuasi ama haina wateja, inakubidi wewe uisukume. Unaelewa? Sasa ukiona mziki na utoa alafu jina lijakaa sawa, unakuta kwamba natumia nguvu nyingi kusukuma. Na naamini ipo siku mambo yatakuwa sawa.
Mambo yatakuwa sawa. So labda utuambie wewe mpango wako na mziki ni gani? What's your vision na mziki wako?
Mimi mziki wangu nina maono mengi na nina maono ya kuja kuwa star, na maono ya kuja kumenta watu, na maono ya kuja kuwa kwenye limelight. Yeah, yani nahitaji ifike kipindi fulani na mimi niwe gumzo kwenye mtaa.
Ndio.
Yeah.
Tukianza na guzo kwenye mtaa, mwanangu, umekuwa ukipokea shavu ama support kutoka watu wako wa nyumbani Mombasa huku 001, Mtwapa. Hivi love yako na washikaji wako wa mtaa ni vipi? Sababu yani umepewa love ya kupitiliza mwanangu. Bwana.
Mi naweza sema love nayopata haswa si yale watu, okay, percentage kama 30% ni watu wanaonizunguka, lakini percentage kubwa ya love ya show, yani love naonyeshwa ni ya watu hawanijui, ni kwenye mitandao tu wapi, lakini love ya masela jamaa naojua labda ni 30% ama 20. Yeah, hata mimi familia yangu, hakuna familia yangu inapost ngoma yangu. Sasa nasimama kivyangu kama kivyangu, lakini najua nikija kutusua utasikia nitakuwa gumzo, mimi ndio nitakuwa kila kitu.
So nikinukuu nasema familia yako pia hawaposti ngoma zako.
Hakuna familia yangu inapost ngoma, hakuna. Budangu peke yake ndo anasikiza tu na ngoma yangu moja, na nilifanya kuweka mwenyewe, lakini the rest wamebaki.
Ama vipi? Sasa the reason behind kwa nini hawakusupport?
Unajua siku zote cha kwenu, yani kwenu watu hawawezi kuona nini thamani yako mpaka ukajitoa na nje, wanielewa? Kwa sababu wao watakuchukulia poa tu, wataona huyu anapoteza muda wake tu, lakini pale mambo yanapojipa ndio kidogo watakuja kuona oh, kumbe kulikuwa na mwanga mbele. Lakini mwanzo kabisa sio wote wanaopenda mafanikio yako.
Kweli. Kweli. Mjomba, hivi uko kwa lebo?
Niko kwa lebo sasa hivi.
Uko kwa lebo? Labda unaweza zungumzia lebo ni lebo gani na management yako iko vipi?
Initially nilikuwa kwenye lebo yangu binafsi inaitwa Bossness, ambapo mimi ndo mmiliki, mimi ndo CEO, mimi ndo kila kitu. Lakini sasa pia kuna kampuni ikajitokeza, Chris Leno Media, ndio ikaona kama inaweza kuwa heri tufanye kazi sote kama team. Ndio maana sasa
So Chris Lennon Media producer pale ni Noise ama ni nani?
Tuna producer wawili, tuna producer Noiza, kuna producer anaitwa Kuogopwa, so ni maproducer wote tunafanya nao kazi.
Ndio.
Yeah.
So unasema yani wewe fresh tu au umeridhika nao?
Almradi kazi inasonga mbele, sina kinyongo bo. Ni tupush kazi ziende mbele na watu tutengeze jina na brand.
Au sio mwanangu?
Yeah.
Eh bwana, tukiongelea kuhusu kuna ngoma umetoa mahits ama vipi? Acha tuanze na hii ambayo ulipiga na msanii huyu mkongwe ama vipi anaitwa Dogo Rich, sio?
Yeah.
Ngoma ile bwana, Dogo Rich ni mtu amekuzidi, nitasema labda kiakili ama tasnia ya muziki amekuzidi kwa majina ama vipi? Wewe na Dogo Rich mlipatana vipi mpaka mkapiga collab ile?
Dogo Rich ni msanii ambaye nimewish sana kufanya naye kazi miaka ya nyuma. Kuna kipindi nilikuwa tuna record studio fulani inaitwa Greenhouse, huko ndo tulikutana naye. Na kama miaka mingapi, miaka 3 iliyopita. Unaelewa? So tumekuwaga mabeshte tu sana all through hiyo miaka 3 iliyopita. Lakini sasa mwaka huu ndo nikaona kama vipi si ni adjust, nijue soko la biashara laendaje. Ndo akili ikanifikiria Dogo Rich. Ndipo tukafanya kazi. Yenyewe haijatoka, ziko tayari lakini yenyewe haijatoka. So ndo tukafanya kazi na yeye na tumeshoot video juzi, so tuna watu wategee tu. Yeah.
Tumeona sana katika mitandao yako ya Facebook ule umechachisha kwamba Dogo Rich ndio, tumeona pale video director amekuwa ni nani yule?
Na huyo ni Mrima Pictures.
Mrima Pictures eh. Hivi mwanangu, ile video yani una vision nayo gani yani hata kabla haijatoka?
Cha msingi ni kuweka tu dua na kuona kwamba Mwenyezi Mungu atajalia ifike wapi. Unajua vitu vyote unavyofanya kwenye maisha lazima umtangulize Mwenyezi Mungu. Sasa ile kazi mwenyewe na maono nayo na natumai huendi kanitoa. Sasa ni imani yangu nimeweka pale, ni ngoje tu muda wa Mungu Bwana amue, bwana wewe achia kazi tuone inaendaje. Ndio.
Sasa kuna hii hit ambayo inasumbua sana katika radio stations, kuna ngoma zako nimeziona zikipigishwa paka Wasafi TV ama vipi? Hii ngoma imemshirikisha Rensha ama vipi? Hebu tuelezee ile idea ilikuwa ya nani?
Okay, basically hiyo ngoma nzima idea ni yangu kwa sababu nilipresent kuna zile ndoa za watu wanaishi katika hali ya uchochole. Unakuta oh, unajua siku zote dem huwa ni rahisi kutusua kuliko mwanaume. Sasa unaweza kuta jamaa wana amepata demu ameona acha aishi, jamaa akampa false hopes kwamba kesho itakuwa fresh nini nini. Sasa demu amesubiria anaona bwanangu mwangaza uji. Sasa anakuta unachoka. So nimepresent nimeweka hali hiyo kuelimisha jamii kwamba siku zote yani despite the situation that you are in, yani kwa hali ya kimaisha uko ndani, uvumilivu huwa ni kitu cha maana kwa sababu kesho yake hujui. Ndo nikaja na hii idea, then nilikuwa nimetia verse mimi hiyo ngoma niliandika verse. Okay, general idea full ni yangu kwa sababu nilikuwa nimeandika verse yote na nikawa nataka vile inafaa kujibiwa. Then akili ikarengeresha. Nikamtumia Resha beat, nikamtumia ile meka vocals, nikamwambia ajaribu kuona vile anaweza jibu zile okay vibwagizo ajibu vile mimi nimeimba. Ndio idea ikaja hivyo. So then akapigia zoezi siku mbili tatu, then akaja studio akarekodi. Yeah.
Rensha ni mwanadada pia upcoming kama wewe ama vipi?
Sure.
Kufanya naye kazi umechukulia vipi wewe personal?
Kwanza amenipa changamoto kwa sababu yani yeye anathamini mziki na mziki kwake yani ameuchukulia kama kazi, kwa sababu utakuta sometime mimi naweza kuwa nina uzembe kwa kitu fulani, ananiambia kitu fulani tufanye, then unakuta mimi nimefanya fanya uzembe, yeye ananipush, ananiambia oh, vipi mbona uchukulie mziki serious, ngoma tumetoa kubwa eh. Sasa unaona ananipa motisha kusukuma ile kazi so yani ni Resha ni hardworking lady, ni mtu anajifahamu, ni mtu anajua anataka nini kwenye maisha, hasa kwenye industry. Yeah.
Mwanangu, hebu tuambie katika industry yetu ya Mombasa, wewe ni upcoming lakini najua umeisoma game kabla hujaingia, sio?
Sure.
Utuambie labda game yetu ya huku pwani mbona iko tofauti na game ya Bongo na watu wa Nairobi? Different gani ama tunakosea wapi?
Tunaweza sema kwamba unajua sanaa ya pwani wingi ina ubinafsi na ina unafiki. Yani hatusapotiani yani kiivo yani.
Tunakosa love yani.
Tunakosa love ya home. Yani unaona ukimsupport yule atakushinda yeye. Alafu sasa mara nyingi unajua kuna wasanii wenye wamejulikana, msanii anaona akisupport underground mwenye ambaye ana kipaji, huenda mashabiki wakamkimbia wakaenda kwa yu. Sasa yeye ataonekana yeye duni. Unaelewa? So yani hawa show love kama kwingine kule ulikotaja. So hicho ndio kitu tunakosa hasa hapa pwani. Then unakuta vipaji vipo, unakuta kipaji cha kishua, mtu anaimba hata zaidi ya yule yuko top, lakini anashindwa mabao, anashindwa kutoka kwa sababu anakosa support. Yeah.
So tuna lack support, hiyo ndo muhimu zaidi.
Hiyo ni support ya kwanza. Cha pili, hongo sana.
Wapwani wanapenda hongo. Kama una hongo uende. Okay, wanasema promo promo, lakini sasa kama mimi nimetapatapa nikarekodi, nikatapatapa kapiga video. Sasa wewe unataka promo saa. Wewe unajua radio stations ziko ngapi hapa Kenya? TV stations ziko ngapi? Nitawahonga nyote hivi, mimi nitabaki na nini? Ama nyinyi mnataka ni fake life? Nijifanye naishi Nyali ama wapi, lakini underground huku chini kwa ground vitu ni different. Hapana, wewe kama kipaji umeona kiko fresh na wewe wafanya kazi na media na unalipwa mshahara na media, kwa nini usicheze mziki? Maanake ndio jukumu lako limekuweka pale. So tusipende hongo sana, ama hizi pesa mnaita za promo. Pesa ya promo ni labda nitafute pesa ya promo mimi kutafuta nauli ya Uber kuja huko ndo promo hiyo. Nitafute kama ni kusukuma brand hivyo. Lakini sasa ukiniambia wewe umejipangaje, wewe presenter unaniuliza mimi nimejipangaje? Si wewe peke yako unataka. Wengi wanataka. Ah, sasa kama mimi naanza wataka nifanyeje sasa? Nitoe hela wapi za kuja unihonge wewe, nihonge mwingine na mwingine na mwingine ndio niweze kutusoa. Na nitakuhonga shilingi 500, 1000 unicheze siku mbili umenitupa. Mwingine aje akuhonge mchezo mtupe. Hutanikumbuka. Yeah, so mimi ningeomba sana ma presenter yani wathamini kazi nzuri. Kama kazi nzuri cheza, kwa sababu unalipwa na watu wa media. Unalipwa na mfanyakazi wako. So hivyo ndio mimi naweza ambia.
Bwana mtazamaji wangu ni kwamba msanii huyu Loveness bwana anasema da hakuna love ama vipi, hakuna love, lakini mwanangu zipo tetesi kwamba wewe bwana da we kidume yani upitishi skati. Hizi mwanangu, hizi story ni kweli ama ni gumzo za mastaa?
Ah, hizo tetesi labda uniambie umezitoa wapi, kwa sababu mimi sina fununu nazo. Mimi na kazi tu.
Wewe na kazi.
Wewe unikuta niko peke yangu hapa. Sijaenda kwa wana kupiga mitu, kupiga mashughuli hapana. Sijaenda kupiga show.
Kwa hivyo ile sugar mami wako ule ulimwacha.
Ah, sinaga sugar mami. Hapo umedanganya. Umedanganya.
Kwa hivyo wewe una sugar mami.
Sinaga sugar mami.
Ile posti tuidarie ama?
Gusa gusa nione.
Anaruka bwana. Mshikaji wangu alikuwa ameepa swali, yeye ana sugar mami ama vipi? Mwanangu wewe bwana, mbona unanizingua hivyo lakini?
Labda nitafutie mmoja, sina.
So asema 001 yote ama vipi yani jina usha make ile yani mwanangu unakosa demu hivi.
Ah, unajua mapenzi na kazi hayaendi. Sasa nipo mwenyewe tu nafikiria fikiria maisha yangu yanakwendaje. Na kama na mahusiano basi ni asiri.
Ama vipi?
Hiyo utoboi bwana.
Bwana, hebu ile ngoma ile ya Rensha bana imeleta hisia tofauti bwana, ama vipi? Watu wamepokea vizuri, imeelimisha jamii. Hebu nipige kipisi tu mwanangu bwana, shabiki wako pale anakuangalia bwana.
Habibi mke wangu, leo nimewahi home mapema, nikuombe japo kopo la maji, maana ninayo mengi ya kusema. Yeah.
Bwana mshikaji wangu hapa ananipigia bwana, habibi habibi. Mwanangu wewe na mapenzi pia utaniambia vizuri.
Si mapenzi ni kazi.
Ni kazi ama vipi?
Ni kazi.
So yule shabiki wako pale, fan number wako unamwambiaje mwanangu?
Ah, cha msingi na cha sekondari bwana, ingia pale YouTube, tazama kuna video mpya Nivumilie, imemshirikisha Rensha. Piga subscribe, comment, share, twende nalo sawa. Alafu ukitaka kunipata kwenye social media handle zangu, ingia pale IG MSANII LOVENESS, Twitter MSANII LOVENESS, Facebook MSANII LOVENESS. Oh, show support, show love.
Bwana brother bwana anasema shukran bana kwa wakati wako bana, ama vipi?
Shukrani mwana, shukrani mwana.
Wewe Mungu akubariki sana na kutakia kila laheri katika kazi zako pia vile vile.
Na wewe pia nakutakia heri kwenye mihangaiko yako.
Ama vipi?
Fresh.
Asante. Bwana anasema asante, asante mtazamaji wangu, ama vipi umekuwa nami Lemmy Lito Sogohe, ama vipi ndani ya Kijiweni Show, ama vipi? Pale pale katika mtandao wetu wa YouTube, like, subscribe, share, comment, ama vipi? Yaani tuonyeshe upendo kama vile Mr. Msanii Loveness amesema tuonyeshe upendo, upendo dumu. Big thanks kwa mpiga picha wangu Limstone Boss kubwa, ama vipi? Respect sana the CEO Prince Elvis Jr, ama vipi? Nasema asante, asante, stay safe na kupenda sana.